Kavaa sexy dress, red dress, kwa lugha rahisi aenda kukutana na mwanaume. Oliver anasema, "Nanya, umependeza, unaenda wapi?" Nanya anasema, "Ndiyo natoka, lakini ni usiku sana, unatoka na nani? Hilo alikuhusu, nashangaa kwa nini unauliza." Nanya akatoka nje na Oliver yuko dirishani anamtazama mtoto wa kike. Dakika moja mbele kuna mwanaume anashuka kwenye gari kali, manake ndo anaenda naye deti huyu. Mwanamke ameenda kuliwa. Aise, inauma wanangu, inauma wanangu, inachoma. Aise, mama, nisikwambie. Unajua Oliver alisema eti tuuze gari yangu. Unasema? Ndiyo, alisema tuuze hata kile kiwanja chako. Yesu Kristo, huyu mwanaume ana akili eh? Lakini alisema eti atalipa mama. Alipe? Alipe na nini? Hiyo pesa anatoa wapi? Sasa mama, unamkumbuka yule kijana ambaye nilitoka naye juzi eh? Ndiyo, namkumbuka. Ameniambia kwamba ananipenda sana na anapenda vibe langu nikiwa karibu yake, na nilimwambia kuhusu kodi, maana hii nyumba tumepanga, na alikubali na amelipa kodi nzima. Kalipa kodi eh? Ah, ah. Huyo ndio mwanaume sasa. Eze wouuke anauke kanununuuke odugu eh? Ndio maana nilikwambia mtege na kamwili kako hako eh? Huyo ndo mwanaume, sio huyu takataka hapa anakaa kuibaiba tu chakula jikoni kama panya. Basi wanapata chakula, wanapiga wali, biriani, mapilau, makuku ya kutosha eh? Oliver muda huo anarudi, katoka kupiga deki chooni, kafagia kiwanja, kaosha paka gari. Mama, nimemaliza kazi. Ah, sawa, nenda jikoni kachukue chakula chako. Asante mama. Oliver anatoka jikoni, yeye kawekewa ugali maharage. Mama, hiki ndo chakula changu? Kwani hakionekani kama ni chakula chako eh? Kama utaki kula iko chakula basi kakitupe. Oliver alikuwa hana namna, akasema sawa mama, asante. Oliver anapanda zake ngazi taratibu akale ugali maharage chumbani kwake. Mama anamwangalia huku anatafuna kuku kwa dharau afu anacheka. Ase, mama ana roho mbaya huyu. Ehe. Anaingia ndani, anapokea simu ya mwanasheria wake, anamwambia kwamba wanasheria wengine wanasema watu waendelee na kazi kwa sababu unashindwa kuwalipa, ni karibu miezi 4 imepita sasa hujawalipa chochote. Kaka, kaka, niamini mimi, unanijua mimi ndugu yangu, unanijua mimi barista, unanijua vizuri eh? Unanijua vizuri kaka, sio mimi, ni wanasheria wengine. Mimi nitaendelea kukupambania, lakini wengine ndo hivyo. Akakata simu. Mungu, kwa nini? Kwa nini Mungu? Kwa nini? Analia Oliver. Kila kitu kinanitokea mimi, kwa nini unanifanyia hivi? Sijakuwa nikikuabudu vizuri? Kipi sijafanya Mungu wangu? Najua mimi sio Mkristo niliyekamilika, siendi kanisani kila Jumapili, lakini mimi nilikuwa mtu mzuri, nilisaidia jamii, nilisaidia watu wasiojiweza. Kwa nini haya magumu yananitokea mimi? Kwa nini sipumziki? Tafadhali Mungu, utaendelea kukaa.